Habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika matangazo na kujumuika pamoja nasi katika kongamano ambalo linafanyika hapa Kakuma katika kaunti ya Turkana katika nchi ya Kenya, ambapo Alhaji Dr. Sulle amekuwepo hapa, na leo ni siku ya tatu tukiendelea kukuletea matangazo haya na maudhui mazima yanayohusiana na kongamano hili la mawaidha, dua pamoja na nasaha ambalo Alhaji Dr. Sulle ameanza kukuletea tangu siku ya kwanza. Leo ni siku ya tatu. Kwa hiyo atakuwepo hapa kwa mujibu wa maelezo yake karibu siku 4 mpaka 5, lakini katika mji wa ama katika kaunti ya Turkana atakuwepo kwa siku 10 hapa na akifanya mikutano ama kongamano katika maeneo tofauti tofauti. Nikukaribishe kuanzia sasa ambapo muda si mrefu kongamano hili linakwenda kuanza, kongamano la siku ya tatu. Leo jambo kubwa la msingi ni kwamba kutakuwa kuna ile dua ambayo iliahidiwa kwamba tutafanya dua kama ambavyo kawaida imekuwa, na hicho sasa kinatupa sisi fursa ya namna ambavyo tukupeleke moja kwa moja katika yale ambayo anakwenda. Lakini kabla ya yote, Alhaji Dr. Sulle huwa anakwenda kuanza kuzungumza kabla ya dua yenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mimi naitwa Ali Ngamba, Jamal Hamza nyuma ya kamera. Hakika nikupeleke kwa Alhaji Dr.
Innal
Sulle moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa.
hamdalillah alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwanza kabisa naitumia tena fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na ukarimu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kwa mara nyingine tena kukutana leo tukiwa siku ya tatu ya kongamano letu hili muhimu kabisa, kongamano la mawaidha, nasaha na dua, ambalo nia na mazumuni yake kongamano hili ama hadhara hii zimegawanywa katika mambo makubwa mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni kunasihiana, kupeana mawaidha, kukumbushana, kurejeshana katika kumtegemea na kumtii Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Jambo la pili ni kufanyiana dua, kufanya maombi ili Mwenyezi Mungu atatue shida na haja zetu mbalimbali. Kama mnavyofahamu, mwanadamu katika maisha yake anazipitia changamoto. Changamoto ni neno matatizo, shida, hali mbalimbali ambazo hazimfurahishi katika maisha yake. Wako wanadamu wanazipitia changamoto, shida na haja mbalimbali za kindoa. Wako watu hapa wamo ndani ya ndoa, lakini hawana amani katika ndoa zao. Ndoa zimekuwa kama jela, ndoa hazina furaha, ndoa hazina mahaba wala mawadda. Ndoa zimekuwa kama jehanamu ya moto. Mtu anachukia, mtu anaumia, mtu anajuta kwa nini aliamua kumpa mwili wake na nafasi yake moyoni mwake. Wako baadhi ya wanawake hapa wanatamani bora wangekufa kuliko ndoa wanazoishi nazo. Wako wanamume hapa wanatamani bora wasingewaoa wanawake kwa dhiki wanazopitia. Wapo. Lakini pia wapo ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa hata hizo za shida, na yeye tu aitwe mume wa mtu, mke wa mtu, pia imeshindikana.
Anatamani siku moja na yeye angeitwa mke wa mtu, hata kama usiku atakula makofi, ana manundu, asubuhi anaamka akijulikana mke wa fulani, anahisi huenda value yake, heshima yake ingekuwa kubwa kwa yeye kuonekana mke wa mtu, lakini hana anachofanikiwa katika ndoa. Anaitamani ndoa, lakini ndoa haipati. Anatamani kuolewa, lakini kuolewa hakuwezekani. Yeye amekuwa mtu wa kuahidiwa tu, lakini ndoa hazifanikiwi. Kuna watu hapa wana shida na changamoto katika mlango wa utafutaji, mipango ya maisha. Mwingine mipango ya maisha anayo mingi sana, lakini hakuna mpango unaotekelezeka, hakuna mpango unaofanikiwa. Kila anapojitahidi kupambana ili kuyafanikisha maisha yake, kila mbinu anayoifanya ili ahakikishe kipato chake na riziki zake ziwe nyepesi, ndiyo kwanza anakutana na vikwazo vinavyozuia hayo mafanikio. Mwingine anaiona pesa anaipokea kesho, mwingine anaona pesa anaipokea kesho kutwa, mwingine anaona mpango unakamilika kesho ama kesho kutwa, lakini ikifika kesho ule mpango unapotea kama vile vumbi katika jangwa, linapeperuka ghafla na hakuna anachofanikiwa tena. Kuna watu shida yao iko katika mlango wa utafutaji. Mipango anayo mingi, lakini kufanikiwa mipango ndiyo kipengele kinachomtesa. Kuna mwingine shida yake sio tu mipango, yeye hata ule utaratibu wa kupata mipango ya kufanikiwa haupati. Yaani wakati watu wanakutana na mambo mbalimbali ya kufanikisha uchumi, mafanikio ya kipato, yeye hata ile mipango ya kupatia kipato kwake imekuwa haiwezekani. Yaani yeye ni ugumu kwa kwenda mbele, kila anachokishika ni kigumu. Akijaribu kuchimba dhahabu zinagoma, akisema afungue duka linafirisika, akifanya biashara ndogo ndogo anapoteza pesa, akikabidhiwa pesa zinapotea asivyojua, akifanya biashara anapata hasara, akimkopesha mtu harudishiwi, akitaka msaada hakuna anayemjali. Basi kila anachokishika yeye kwake ni kigumu. Wako watu mipango yao ya utafutaji imefunga. Mtu amehangaika, ameona huenda nikibadili upepo, nikahama nilipo kwenda mji mwingine, huenda riziki zikafunguka. Anakokwenda sasa ndiyo kunakuwa kugumu zaidi, anakoelekea ndiyo kunakuwa kugumu zaidi. Anajuta hata kwa nini alihama alikotoka kwenda kutafuta mahali pengine. Utaratibu wa mafanikio inakuwa ngumu kufanikiwa. Lakini nini kinachozuia mafanikio? Ni vifungo, ni mikutano mibaya ya watu wanaokuhusudu, ni nguvu za giza zinazosababishwa na masheitani, ni vifungo vibaya vinavyofungwa kwako wewe na majini wachafu ama mahasidi au watu masakhiri wachawi, ili mradi wewe ya kwako yasifanikiwe. Sasa njia ya kutatua matatizo haya ni dua. Njia ya kutatua matatizo haya, ndugu zangu, hakuna kitu kingine zaidi ya dua, ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Naomba kilete kitu kingine kama ndaketi. Njia inayoweza kubadili maisha yako ni dua, maombi. Lakini kwenye maombi pia nahitaji kutoa ufafanuzi.
Na naomba nisikilizwe vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema kila ugonjwa una dawa yake. Sikiliza haya maneno, sio kila ugonjwa una dawa. Angesema kila ugonjwa una dawa, basi ingekuwa dawa yote inatibu ugonjwa wowote. Mtume ni fasaha sana katika lugha. Anasema kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo mnaweza kuumwa ugonjwa unaofanana watu 10, lakini ukatofautiana dawa. Nataka niwape mfano. Dalili za mtu mwenye UTI, urinary tract infection, maambukizi katika mfumo wa mkojo. Mtu mwenye tatizo la malaria, kuambukizwa kwa bakteria katika blood circulation, kwenye mfumo wa damu. Na mtu mwenye tatizo la typhoid, mwenye shida ya maambukizi katika tumbo, uvamizi wa bakteria katika tumbo. Magonjwa yao yanafanana. Mgonjwa wa malaria anaweza kuumwa homa, kichwa, kichefuchefu, akatapika, mwili ukauma. Wote hawa magonjwa yao yanafanana, lakini akienda hospitali, mwenye kuumwa homa akaonekana na malaria, mwenye kuumwa homa akaonekana na typhoid, mwenye kuumwa homa akaonekana na UTI, wote wana homa, lakini dawa watapewa tofauti. Wa UTI atapewa antibiotics, wa malaria atapewa anti-malaria. Lakini anti-malaria inayotibu UTI, antibiotic inayotibu UTI sio antibiotic inayotibu typhoid. Kule kwetu ukiumwa typhoid utapewa ciprofloxacin, utapewa Flucamox, utapewa Ampiclox. Lakini mtu anayeugua UTI huyu, akiwa mtu anaumwa ugonjwa wa typhoid, huku atakwenda kupewa dawa nyingine kabisa. Ciprofloxacin, mtu mwenye tatizo la UTI ukimpa ciprofloxacin haponi. Kwa nini? Kwa sababu zote ni antibiotics, lakini zinatibu magonjwa tofauti. Na vivyo hivyo kwenye maisha ya mwanadamu, mtu aliyepatwa na hasadi, mtu aliyepatwa na sihiri, mtu aliyepatwa na sheitani katika mwili wake, dalili zinafanana, lakini tiba zinatofautiana. Mtu mwenye hasadi, ukishikwa na maradhi ya hasadi, somewa rukia mpaka mbinguni huponi. Kuna watu watasema shehe anaanza kukufuru sasa. Hasadi haitibiwi na rukia. Rukia inatibu kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, ukipatwa na hasadi, yule aliyekuhusudu achukue udhu. Yaani achukue udhu kama anaswali, udhu wa swala. Sharti lake udhu huo atachukua maji yakiwa yanamwagikia kwenye chombo na yasiende nje, na ndani ya kile chombo kinachomwagikia maji, moja ya viungo vyako visitoke mle mpaka unamaliza kutawadha. Kwa mfano, unaosha mikono, bismillahirrahmanirrahim, maji yanaangukia. Wakati unasafisha pua, mkono wa kushoto uwe ndani ya maji. Utautumia wa kulia kusafisha pua, utatumia wa kulia kusafisha mkono, kusafisha uso. Ukimaliza, wakati unaosha mkono wa kushoto, unauosha ukiwa ndani ya maji. Ukiosha mkono wa kulia, unatumbukiza kwanza wa kushoto, unatoa kulia, unaosha mkono wa kushoto kama unatawadha mpaka unaosha miguu yote. Kisha yale maji yaliyopo kwenye chombo, yule uliyemhusudu akayaoge. Hayo ndo mafundisho ya Mtume. Mgonjwa aliyepatwa na hasadi aoge maji na jicho lililomhusudu. Sasa swali, unawezaje kumwambia mzazi wako nimehusudiwa na wewe, tawadha nikaoge? Nani anakuelewa? Unawezaje kumwambia kaka yako hasadi ya jicho lako ndio imenitesa, tawadha nikaoge? Umetengeneza undugu, umeubomoa. Umeubomoa. Yaani badala ya kujenga undugu, undugu umekwenda kuubomoa, undugu umekwenda kuharibu, umekwenda kutengeneza tatizo. Badala ya kupunguza tatizo, umeongeza tatizo.
Moja, maswahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walienda kuoga mtoni. Wakati wamevua kanzu zao waingie kwenye maji waoge, mmoja akauona mwili wa mwenzake ulivyo softi. Unajua tunatofautiana miili eh? Kuna mtu akivua nguo mwanamume mwenzako, lakini unasema mashallah, ndugu yangu kaumbika. Kuna mtu akifungua kifua utafikiri trekta greda lile la kupasulia mawe, unasema mkewe ana tabu. Takbir! Takbir! Takbir!
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Sasa sahaba mmoja anamuona mwenzake ana mwili mzuri, akamtazama kwa jicho la aini, kijicho, akamtazama akamhusudu. Na nataka nikuambie, husuda inaweza kufanywa na mume akamfanyia mkewe, husuda anaweza kufanya mke akamfanyia mumewe, husuda anaweza kufanya mzazi akamfanyia mwanawe, husuda anaweza kumfanyia kaka kwa mdogo wake, husuda anaweza kumfanyia dada kwa ndugu yake, kwa sababu husuda zingine hazihitaji uzikusudie. Kwa namna tu jicho lako lilivyoumbwa, kila neema ukiiona hiyo neema inafisidika. Wako watu leo, pata mimba, zaa mtoto, siku anapokuja ndugu yako kumuona mtoto, ndio siku mtoto atakuwa halali kwa kulia, atakuwa analia kila wakati, atakonda bila sababu, mtoto atakuwa hanyonyi, akienda hospitali akipimwa hajulikani anaumwa nini, lakini mtoto kila siku analia. Wengi watoto wanaolia ovyo ovyo wamehusudiwa. Kina mama watoto hivyo wako hawapo? Yaani kila unachopima,
Mashaallah, mashaallah.
kila unachompima mtoto hakionekani. Kwa nini? Kwa sababu amehusudiwa. Husuda ni maradhi mabaya. Husuda inaweza kukupata hata kwa mkeo. Unaweza kuwa leo wewe ni mke na mume, mko ndani, unataka kusafiri, Mungu kajalia kati yenu mmoja kapata dokumenti, kathibitika atasafiri, alafu kamwambia mkeo, mke wangu mimi naona dokumenti zote zimekamilika, mwezi huu Mungu akipenda mimi naondoka. Lakini mkeo kama ana moyo wa hasadi au jicho la hasadi, akashtuka tu na ile neema ya wewe kutangulia kuondoka, safari inavunjika. Hujarogwa, hakuna aliyekushikia dawa, hakuna aliyekukusudia ubaya, umepata tatizo ndani ya nyumba. Wako watu leo yuko na mkewe, wanaishi vizuri, wanatafuta riziki, inafikia mahala unaona kuna jambo linakwenda kufanyika mahala fulani, unasema ah, ili siwezi kumwambia mke wangu, ngoja kwanza litimie ndo nitajitahidi kumwambia. Unapambana, linakaribia na kufanikiwa, alafu mlango wa nyuma kuna mtu anakwenda kumwambia mkeo, unajua mumeo muda sio mrefu ana jambo litakuwa, ana mpango mzuri atafanikiwa, ana jambo zuri litakwenda sawa. Alafu mwanamke akasema moyoni, ngoja tuone kama litakuwa. Wallahi halimi. Yani haja kuroga, haja kuendea kwa mganga, haja kufanyia chochote, lakini kwa nini imeshindikana? Kwa sababu ana moyo wa hasadi, ana jicho la hasadi. Na hasadi ziko za namna mbili, kuna za kutaka mwenyewe, hizi mara nyingi ni za kuchanjwa au tiba maalum, uchawi maalum wa kimazongo. Huu ni uchawi mtu anaweza kuamua kuwa nao, au Mungu kamuumbia katika udongo wake, yani yeye ni hasidi tu alivyo yeye, ni kuhusudu kila chema anachokitazama kinaharibika. Kuna mtu anaweza kuwa hasidi na wewe unafanya biashara ya kuuza chakula, labda vitumbua, maandazi, mahala umepanga unauza. Akiwa yeye mtu wa kwanza kuja kununua, akiangalia maandazi yako, basi wote watauza, wataondoka, wewe atarudi nyumbani. Kitu gani kinakufikisha huko? Kwa sababu kuna tatizo la hasadi. Watu wengi wamesumbuliwa na hasadi. Tunahitajika kuziondoa hasadi. Sasa mahali kama humu tunamoishi kambini, kumjua nani kakuhusudu ni ngumu, kwa sababu Husuda ni uchawi wa mionzi, unasafiri kama unavyoona mionzi ya jua, ikikumulika imekuunguza, imekuachia athari na hakuna wa kuitoa mpaka awe taaluma. Sasa aina hii ya maradhi, aina hii ya vifungo, maradhi haya ya hasadi yanaweza kuingia mwilini yakakutia maradhi, yanaweza kuingia mwilini yakakutia giza, kila unachofanya kisiwe, yanaweza kukutia yakaingia mwilini yakakuwekea nuksi, na ukipata nuksi ya hasadi umekwisha. Wako watu leo anaweza kuwa na tatizo la maradhi linahitaji 20,000 tu ya Kenya ama 10,000, na anao ndugu Marekani, anao ndugu Belgium, anao ndugu Ulaya, wanaweza kuchanga 10,000 mbili mbili zikapatikana 10, 20 za Kenya ukatibiwa. Lakini hasadi na giza likikushika, kila atakayeambiwa atasema fulani tushamzoea huyo, kila siku anaumwaga tu huyo, au yani yeye haponagi. Unaweza kubaki na maradhi mpaka yakakutoa roho. Ile siku utakayokufa, ile hasadi ishaondoka mwilini, ule mwili wa maiti unabaki salama na safi. Wale wale walioshindwa kuchanga 10,000 20,000 ya Kenya upate maradhi, ndo hao sasa watachanga fedha za kurudisha mwili nyumbani kwenu. Wanatoa milioni, walishindwa 200,000, wanakusanya milioni wazike mwili. Sijui mnanielewa? Mnanielewa kweli nyinyi? Maana Kiswahili cha Tanzania ni shida.
Mashallah, mashallah.
Unaweza kuwa wewe leo unadaiwa, umechukua roni mahali unadaiwa 15,000 20,000, na ndugu wa kukusaidia kulipa deni wapo, hawakulipii mpaka uende jela. Ukikaa jela, watu wanafikiria kutafuta wakili wa kukutoa jela kwa 50,000. Wameshindwa kulipa loni 10,000, wanatafuta wakili wa 50,000. Ushakaa jela. Hiyo ndiyo hasadi, huo ndiyo uchawi, hayo ndiyo masheitani yanavyoharibu maisha yetu. Na Mwenyezi Mungu keshatueleza adui mkubwa katika maisha yetu ni sheitani. Mashetani wa kijini ndio maadui wakubwa katika maisha yetu. Na watu wengi katika mji huu nimejifunza wanasumbuliwa na mashetani. Kuna maeneo matatu mashetani wanapenda kuishi kama sio manne. Mashetani wanapenda kuishi maeneo yenye majangwa. Mashetani wanapenda sana kuishi jangwani, desert. Mashetani wanapenda sana kuishi kwenye misitu mikubwa. Mashetani wanapenda sana kuishi kwenye milima. Mashetani wanapenda kuishi sana kwenye maji. Hayo maeneo mashetani wanapenda sana kuishi. Mashetani wanapenda kuishi kwenye masoko, market, zile maeneo ya kununulia vyakula, wanapenda sana kuishi mle. Ndio maana Mtume akafundisha, ukiingia mle lazima usome dua. Mtume kafundisha mpaka dua ya kuingia kwenye mji. Unatoka hapa kambini unakwenda Kakuma mjini kule, kabla hujafika eneo la nyumba za mjini, omba dua ili mashetani ya mji ule yasikuvae. Yako mashetani kazi yao kukaa kwenye kona za njia kubwa za kuingilia. Wao kuingia kwenye ule mji, lengo lao ni kuwaingia watu na kuwaharibia kwao. Una mpango, mtu kakuahidi 2,000, akikupiga kwenye njia panda pale unapoingilia mjini, ukifika huko yule yule aliyekuahidi anakwambia haki ya Mungu kaja kuchukua mtu sasa hivi, sina cha kukupa, njoo kesho kutwa. Imetoka hiyo. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie ndugu yangu, tunataka kuwasaidia. Tunatamani jamii ifaidike kwa kile kidogo alichotupa Allah, basi nanyi mfaidike nacho na wale walio ng'ambo ya hapa wafaidike nacho. Ndugu zangu, kabla ya kuanza dua, nataka kwanza nitoe maelezo ya kina kwenye maji, kila mtu anielewe. Maji tunayokupa sasa Yana kazi mbili. Hayo maji ulionayo sasa hivi ni maji ya kunywa. Hapo ukinywa hayana kazi yoyote, yatakuondolea kiu tu. Lakini hayo maji baada ya muda yatakuwa maji ya ajabu. Hayo hayo uliokuja nayo kutoka kwako yatakuwa maji ya ajabu. Una sheitani mchafu utamuona kwenye maji huko. Kuna uchawi umekufunga utauona kwenye maji huko. Una hasadi imekushika utaiona kwenye maji huko. Utaiona kwa macho, sio story. Kikubwa kila mtu awe na chupa yake ya maji.
Mashaallah, mashaallah.
Kikubwa kila mmoja awe na chupa ya maji. Ambaye hajapata chupa ya maji, nenda kanunue chupa ya maji. Alafu ninachokuomba, ng'oa hii plastiki hii, ng'oa hii plastiki, ng'oa hii plastiki hapa, ng'oa yawe plain, ng'oa hii. Sallallahu ala Muhammad. Naomba utulivu, niendelee kutoa maelezo tuelewane. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Naomba mpunguze sauti mnisikilize. Mungu ni kusaidia watu, naifanya uwanjani na watu wangu bure. Nikusaidie kutoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine. Nikusaidie kufungukiwa na yale yanayokusumbua. Naomba mnisikilize kwa makini. Kina mama, naomba utulivu. E bwana, nisaidie kuambia kina mama waweke utulivu wa sauti kidogo.
Maamoyinka aamusa, maamoyinka aamusa.
Takbir! Takbir! Wangapi wanamtegemea Mwenyezi Mungu na wanaamini hakuna kinachomshinda? Mkono juu. Basi shusha mkono wako. Allah atakushika mkono wake leo na atakufunika kwa mbawa za huruma. Usifungue maji. Usifungue maji yako, yafunge. Nitakuelekeza kitu kikubwa, utanielewa. Ninachotaka kwanza utulivu ili tuende sawa sawa. Hawezi punguza kidogo sauti na watu wako. Naomba tena mnisikilize kabla hatujaingia katika dua ya maji. Nimesema kazi ya kwanza ya dua ya maji ni kulitafuta tatizo. Watu wengi mnakwendaga kwa waganga mkapigiwe ramli. Ramli ni makosa. Ukitaka kujua unasumbuliwa nini, hicho tunachokifanya ndo kitakuonesha unasumbuliwa na nini. Wewe tumia haya maji, yatakuonesha kitu. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 21 Surati Al-Anbiya aya nambari 30, tena anaongea na wasiokuwa Waislamu. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mwenyezi Mungu anawauliza wasio Waislamu, awalam yara alladhina kafaru, hivi hamuamini nyinyi mliokufuru kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mungu? Mwenyezi Mungu anaanza kukitaja kisa cha kitaalamu kuthibitisha kuwa yeye ndo kakifanya. Anna kwamba kisha Mungu aka the Big Bang Theory. Kwa wale ambao wanapita mtandaoni kuangalia kwenye Islaah Islamic TV, hizi kamera zilizopo hapa ni za Islaah Islamic TV. Moja online TV ninayomiliki kwenye taasisi ninayoisimamia mimi, na wamenipa dhamana wenzangu niwe mkuu wa hiyo taasisi, kwa maana ya msimamizi mkuu wa taasisi.
Islaah Islamic TV ukiangalia tunayo mafuta yanaitwa silver oil. Kwa wale ambao wamewahi kuyaona, na kama hujaiona na una simu ya smartphone, andika Islaah Islamic TV. Islah ni I S L A A H, Islah, suluhisho, patanisho, ufumbuzi, ndio jina la taasisi yetu Islamic TV. Hiyo Islaah Islamic TV ukipita ndani yake utaona bidhaa inaitwa silver oil. Tuna mafuta yanaitwa Zaitul Fedha au silver oil. Ni mafuta yanatengenezwa kutokana na mti unaitwa silver tree. Huo mti upo. Unaweza ukasema dokta kajitungia jina tu ili mradi yaende. Sisi tunafanya vitu kwa ushahidi. Kule Tanzania mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje kutoka Baraza la Utafiti la Magonjwa na Mimea Tiba nchini Tanzania kwenda bara la Afrika. Maanake mimi ni mwanachama wa Baraza la Utafiti na Magonjwa Yasiyotibika bara la Afrika, mimi nimo. Dawa nyingi zinazofanyiwa majaribio na kisha zikafanyiwa zikachunguzwa na kufanyiwa majaribio nyingi na shiriki. Sasa kuna mti unaitwa silver tree. Andika hilo neno kwa Kiingereza kama una simu ya smartphone hivi sasa utauona. Andika silver tree, S I L V E R, silver, alafu andika tree, tree ya mti, T R E E. Andika kwanza ufungue. Nataka baadhi yenu kwanza muandike, yaani niseme kitu na evidence, maana msije mkasema nimetunga tunga. Silver tree umeuona? Yes, bonyeza, click okay. Silver tree, utaona mti utakuja. Kamanda kesha uona. Nataka wengine ambao wanaweza kuuona huo mti. Silver tree, wapi wengine wameuona? Afande pale kauona. Nani mwingine kauona? Silver tree, mama wale pale wameuona. Kaka huyo hapa kauona tena, umekuja picha za kumwaga. Nani mwingine kauona? Silver tree, yule pale kauona. Nani mwingine kauona? Wale kule nyuma ameuona. Silver tree. Yaani nataka twende hatua kwa hatua mnielewe. Unajua hakuna jambo kubwa kwenye mafanikio kama utafiti. Unaona tulivyovamiwa na corona, wazungu walikimbizana kwanza kufanya tafiti. Kirusi wa corona ni nani? Ameumbwa kwa jinsia hii, kwa mazingira yapi, na nini njia ya kutatua tatizo. Wakatafuta dawa na wakakimbizana kutafuta kinga. Sasa tatizo likaisha. Katika tiba, tiba ni tofauti na elimu ya sheria. Elimu ya sheria na elimu ya tiba ni tofauti. Elimu ya fikhi ina misingi yake na elimu ya tiba ina misingi yake. Elimu ya tiba imebebwa na misingi miwili, utafiti na majaribio. Yaani huwezi kufanikiwa kwenye tiba kama huna si mtafiti, na huwezi kufanikiwa mpaka ufanye majaribio. Ndio maana likitokea tatizo lazima mfike mahali mfanye tafiti. Angalia, jana nilikuwa nikisikiliza katika vyombo vya habari vya nje, Russia, Urusi wamegundua tiba ya kansa na wanatoa bure dunia nzima kwa mara ya kwanza. Marekani naye kasema next year anatoa ya kwake na atagawa bure. Mashindano. Sasa huo mti unaouona huo mti kwanza Kenya haupo, Tanzania haupo, hata usijidanganye, wala mimi siwezi kudanganya. Na ndio maana silver oil tunayoitoa kwenye silver tree leo hapa, panda basi nenda Tanzania, tafuta duka lolote la dawa, huwezi kukuta hiyo dawa. Hiyo product lazima uje Islaah Islamic Foundation ndio utakutana nayo. Sisi wenyewe ndo tunayo. Kwa nini? Kwa sababu tunatafiti sisi, tuna produce sisi na tunasambaza sisi.
Sasa silver tree inatengeneza mafuta kutokana na mbegu. Ua lake linafanana na ua la sunflower, ila ua lake ni dogo kuliko la sunflower na lina mbegu nyingi kuliko sunflower. Wanaojua Kiingereza, Wakenya Kiingereza mnajua, msome hapo mtaona vitu vingi. Maana ningekuwa Tanzania ningelazimika kusoma nifasiri, lakini Wakenya wengi Kiswahili mnajua, someni wenyewe muone maajabu ya huo mti kwa wakati wenu. Sasa silver tree unatengeneza mafuta yanaitwa silver oil. Sisi tunazalisha product inaitwa silver oil. Haya mafuta yanaitwa silver oil yanabeba sifa inayotokana na silver tree. Huo mti tabia yake na kanuni yake kama ulivyo unavyouona mkunazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusifu mkunazi, anasema juu yake hawaruki mashaitani wala chini yake hawafanyi vikao wachawi. Mkunazi unapokuwa kwenye nyumba yoyote, hawezi juu yake kukaa kuruka sheitani wala mchawi hawezi kufanya kikao chini ya mkunazi. Ina maana Waislamu wangejua wangepanda miti ya nini? Mikunazi. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia kheri, nuru na baraka kwa wanyama. Ukiona nyumba inafugwa ngamia, ujue ndani majini wa kutosha. Mahali popote penye ngamia wengi ndio mashetani wa kijini wengi. Lakini nyumba anayolala kondoo, jini shetani haingii. Na wahusia sana Waislamu, wekeni kondoo nyumbani, kinga kubwa ya mashetani hiyo. Haingii mpya, labda hao waliokuwepo zamani, lakini mpya hawezi kuingia kwenye nyumba anaishi kondoo. Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Lakini nani leo anaamini kwamba ukiweka, alikuwa anajua pengine kondoo akiwa nyumbani majini wachafu hawaendi. Lakini kondoo ana siri kubwa. Kondoo ana siri kubwa. Sasa ninachotaka niwaambie, kabla ya yote, nataka niwasaidie watu baadhi ya vitu ili tuende sawa. Badilisha hiyo, niletee hiyo, ina sauti kubwa kuliko hii. Kabla ya yote, kuna kitu nataka nifanye ambacho hiki kitu ndio tutawasaidia watu zaidi. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Fundi, sasa nataka sauti isikike kwa wasikilizaji.
Takbir! Takbir! Mashallah, mashallah.
Na jambo dogo kabla ya kuingia kwenye dua nataka nilifanye kila mtu aone. Tuseme inshallah. Dua nimesema maji utakuwa unayangalia, viko vituo mtaviona na maji utakuwa unayangalia. Lakini sasa hivi nataka nikuonyeshe kidogo maajabu ya hicho kitu kinaitwa silver oil. Ukiingia channel ya Islaah Islamic TV, nakutajia matukio mawili kwa haraka. Tukio la kwanza lilifanyika 2022. 2020 na ngapi? 22, miaka miwili nyuma, au 21 mwanzoni. Tukio hilo lilifanyika katika mkoa wa Arusha, katika mji wa Arusha. Kuna mtu mmoja mama aliugua miaka 17. Siku alipokunywa mafuta ya silver oil alitapika shanga robo kilo. Shanga mnazijua? Zile wanazovaa Waturkana shingoni. Alitapika robo kilo. Sio tukio la story, ukiingia YouTube utaona. Lakini tukio jingine ambalo linatokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia mafuta haya yaliyofanyiwa kisomo maalum ni kuwafanya watu watapike uchawi kila mkutano tuliokuwa tunaufanya. Angalia mikutano yetu Islaah Islamic TV, utaona kila mahali tulipofanya mkutano, moja vitu tulivyofanya tuliwatapisha watu uchawi hadharani. Sio tunakunywesha, wala hunywi. Yaani haya haina haja unywe. Haya mafuta yanaweza kufanya kazi. Mimi niko hapa nikafanya ya kwangu hapa, wewe hapo ulipo unatapika. Kila kinachoitwa uchawi utakitapika. Kuna watu wanaweza kusema inawezekana hiyo? Wewe subiri kidogo, dakika mbili zijazo ndo utajua Mungu ana maajabu.
Tumswalieni Mtume. Kuna watu wanasema he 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 he, hiyo tena kali hiyo. Sallallahu ala Muhammad. Mimi naamini hapa wako watu wanasumbuliwa na mashetani wachafu, sawa si sawa? Na kwa namna ambavyo shekhe, wengi wetu tunaamini ili jini mchafu umnyooshe lazima ufanye kisomo cha ruqya, sawa si sawa? Ukisoma Qurani ndio shetani anaibuka anaungua. Sasa mimi leo mashetani nataka niwaunguze kwa mafuta. Nataka niwaunguze mashetani kwa kutumia nini? Mafuta. Yaani ninachotaka kumaanisha kuna wagonjwa wa majini na watoa hapa hapa, sitaki 10 yao. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Wangapi wanataka kuona mashetani wanateseka na kulia mkono juu? Sallallahu ala Muhammad. Fande, usijawe maji utajuta. Usijawe maji, kaka yo maji kaa nayo mwenyewe.